Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia nabii wetu, mtume wetu, kigezo chetu, kipenzi chetu, naye Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na kumtakia rehma mtume wetu pamoja na masahaba zake radhiyallahu anhum. Allahu akbar. Ndugu Waislamu, vile vile hapana budi kumshukuru Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye anayetulaza na yeye ndiye anayetuamsha. Kulala kwetu na kuamka kwetu si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, si kwa ujanja wetu, bali kwa uwezo wake Allah ambaye ndiye anayeturejeshea uhai na uzima, na akatupa uzima na akatupa na afya. Subhanallah, kwani Allah ndiye aliyemiliki mauti yetu na uhai wetu na riziki zetu. Allahu akbar. Allah ndiye ambaye aliyekadiria uhai wa kila mmoja wetu, kila mmoja akamkadiria uhai wake wa kuishi hapa ulimwenguni kwa muda maalumu. Allahu akbar. Na akakadiria riski za kila mmoja wetu katika hapa ulimwenguni. Kupata kwa mwanadamu si kwa nguvu zake, si kwa uwezo wake, si kwa elimu yake, wala si kwa ujanja wake, bali kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Allah ndiye alimiliki riski za viumbe vyote ulimwenguni. Subhanallah, subhanallah. Ndugu Waislamu, ametuleta Allah subhanahu wa ta'ala hapa ulimwenguni kwa lengo na makusudio kumwabudia Mola wetu na kumdhukuru Mola wetu na kumshukuru Mola wetu na kumtegemea Mola wetu na kujiepusha na kutomshirikisha kwa kiumbe chochote au kwa kitu chochote, kujiepusha na kufuru na shirki. Allahu akbar, na kufanya amali. Allahu akbar, na kujiepusha kupenda sana dunia. Ndio Allah akatuambia, hakika nyinyi wanadamu mnapenda maisha ya kidunia na maisha ya akhera ndio yenye kubakia milele na milele. Subhanallah. Bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa, bali nyinyi mnapenda maisha ya kidunia na akhera ndio yenye kubakia milele na milele. Basi ndugu Waislamu, wamal hayata dunya illa mataul hururi, hayakuwa maisha ya dunia ila ni hururi tu, zenye kudanganya tu mwanadamu akapapia matamanio yake, akaifuata nafsi yake kwa matamanio ya haramu, akaacha yale makusudio ya kuumbwa kwake mwanadamu, amechupa mipaka. Wa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, na yoyote atakayechupa mipaka zikamdanganya starehe za kidunia zikamhururisha, akazama kwenye matamanio ya nafsi yake, akafanya yale yaliyoharamishwa, akahamuogopi Allah na kusimamisha yaumul kiyama, basi huyu makazi yake ndani ya moto milele na milele. Amma man tagha Wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa. Hayo ndio mafikio yake na mafikio yaliyokuwa mabaya kabisa. Basi ndugu Waislamu, na vile vile wa ama man khafa makama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa, na yule ambaye yoyote atakaye muogopa Allah na kusimamisha yaumul kiyama, akajiziwia na matamanio ya haramu, akajiepusha na mambo ya haramu, akamhofu Allah, akamwogopa Allah na kusimamisha yaumul kiyama, basi maisha yake ndani ya pepo milele na milele. Allahu akbar, subhanallah. Allahumma jalna minal faidina, e Mola wetu tujalie miongoni watakaofuzu kuingia peponi pasina hisabu. Subhanallah, subhanallah. Basi ndugu Waislamu, tumetanguliza maneno ya Allah kumkumbuka Allah, makusudio ya mwanadamu, wama khalaqtul jinni wal ins illa liyabuduni, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo kuniabudia Mola wao. Yani tumwabudie Mola wetu, sio mimi mzungumzaji, na kariri tu aya hizi. Kisha Allah, mwanadamu ambaye aliyekuwa hakuwa mwenye kujulikana, hata malaika wameumbwa mwanzo, wameumbwa kwa kutokana na nuru, hata majini wameumbwa mwanzo kuliko mwanadamu waliotokana na moto. Allahu akbar. Kisha mwanadamu, zimepita karne na karne, dahari na dahari, mwanadamu hakuwa mwenye kujulikana kwa hisani yake na mapenzi yake. Ndipo akamuumba baba yetu Adam, asili yake anatokana na udongo. Subhanallah, Allahu akbar. Akamuumba Adam anayetokana na udongo asili yake, kisha akamuumbia Hawa ambaye anayetokana na ubavu wa Adam. Allahu akbar, wakawa wawili hawa, ndio Allah akawaleta ulimwenguni kwa lengo na makusudio kuja kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Tena Allah ndiyo akatuambia, inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alna shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum atqakum inda Allah. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alna shu'uba wa qabaila. Hakika Allah akatuumba wanadamu tunatokana, akatuumba inna khalaqnakum, hakika ametuumba kutokana na baba yetu Adam na mama yetu Hawa, watu wawili hao chanzo. Akatuumba wanaume wengi na wanawake wengi, akatufanya makabila, mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali na sura mbalimbali. Allahu akbar, rangi mbalimbali na sura mbalimbali. Fi ayi surati ma shaa rakabaki, tukakupeni sura tuipendayo, kila ukoo tukawapa sura zao na kila familia tukawapa sura zao. Subhanallah, mkawa mmetofautiana sura, lakini mujue kwamba mbora mbele ya Allah ni yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, akamhofu Allah, akamwogopa Allah, akajiepusha kufuru na shirki. Allahu akbar, akamwabudia Allah. Allahu akbar, akamcha Mungu, akajiepusha na yaliyokatazwa yote. Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alna shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum atqakum indallahi, hakika amekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, akatufanya wanaume wengi na wanawake wengi, akatufanya mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali na rangi mbalimbali na sura mbalimbali. Hakuna ubora kwa mweupe kwa mwenziwe, akajifaharisha kwa yeye mweupe mzuri anajiona akajivuna, kwa mwenziwe mweusi aka yeye si bora mweusi, na mweusi akajivuna akajifanya yeye ndio bora mbele ya mweupe, lakini sivyo hivyo.
Bali mbora wenu mwenye kumcha Allah, akamhofu Allah, akamwogopa Allah, akajiepusha na maasi. Subhanallah, huyo ndiyo mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa rangi wala sura. Nyote ni wadhaifu, mnakwenda haja kubwa na ndogo. Basi hakuna kujifaharisha kwa mwenziwe. Nyote mnatokana na Adamu na Hawa, ikiwa rangi yoyote, sura yoyote, lakini lengo kumwabudia Mola wetu sisi, lengo letu. Basi ndugu Waislamu, na Allah akajalia kila mmoja, akamjalia kila mmoja akaa na nasaba yake na ukoo wake. Subhanallah, subhanallah. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasisitiza sana watu waoane kutokana na dini ya Uislamu, kisha waoane kwa nasaba zao, kwa koo zao, ili wapate kushirikiana. Allahu akbar, inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa ja'alna shu'uban wa qabaila litaarafu. Allahu akbar. Kisha ndo hapo tena baadaye zikaja nasaba, koo. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawahusia, enyi masahaba, msipoteze nasaba zenu, msikate nasaba zenu, yani msikate ukoo wenu. Atakayekata ukoo laisa mina, hayuko pamoja na sisi, na amemkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu Waislamu, sote ni waja wa Allah, lakini wajibu wetu tusipoteze nasaba zetu. Ndiyo maana tunazungumza haya kwamba zama hizi, zama akhiri zama, zama za ufisadi, zama za mfadhaiko, dalili za kiyama, watu watapozama kwenye matamanio yao, wakawa wanaziniana, wakazama kwenye zina, wakafanya ikawa kama wanaziniana wenyewe kwa wanaziniana, zina ikafanywa kama maji ya kunywa, watu wakajiuza kama fungu la muhogo. Akhiri zama, zama hizi ndio zama ambazo hatari sana. Utapoyaona mambo haya ya zinaa yakazagaa nchi kavu na baharini, heshima itaondoka, huruma itaondoka, watoto wa zinaa watazaliwa wengi, watoto wa haramu watakuwa wengi. Ndio zama hizi. Na utapoyaona mafufuriko na matetemeko na vimbunga vya upepo mkali vikazua miti na majumba yakaizuka, jua dalili za kiyama ziko mbele yetu tunazishuhudia. Na dhambi ya kaumu Luti itaporudi upya ikawa inafanywa kama watu wa kaumu Luti waliokuwa wakifanya liwati ya kuingiliana wanaume kwa wanaume na wanawake wakawa wanasagana wenyewe kwa wenyewe, wanawake kwa wanawake, wanaume wakawa wanafanya kupiga mstari mmoja, mwisho wakapiga duara, kila mmoja ampate mwenziwe kumwingiza utupu wake kwenye sehemu yake ya kinyesi, anakotoa kinyesi cha mavi. Jua hao ni watu wa motoni, watu ambao wana Luti wakapelekewa mwonyaji Nabii Luti waache na dhambi hiyo, wamwabudie Allah. Wakafanya dhambi hiyo mpaka ikaja gharka, ardhi yao ikachotwa ikawa juu ndo chini na chini ikawa juu. Wakaharikishwa kwa kupigwa mawe ya motoni, mvua ya mawe wakanyeshewa, pamoja na mkewe Luti aliyekuwa akishirikiana na watu waovu. Nabii Luti akaokolewa na adhabu hiyo. Na basi ndugu Waislamu, na zama hizi, zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu mzima wameirejesha dhambi ya liwati ya kuingiliana wanaume kwa wanaume. Sasa tizama mafuriko na matetemeko na vimbunga na mabalaa, na huruma itaondoka, imani itaondoka, watu watazama kwenye zinaa na kudhulumiana na kutokuoneana huruma, wakawana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio zama hizi. Basi jueni dalili za kiyama na kupotea kwa nasaba za watu, wakawa kila mmoja anaishi kivyake vyake na mzee wake na baba yake na mama yake na ndugu zake wote. Basi hana habari tena pande nyingine, hana habari ya baba mkuu, hana habari ya shangazi, hana habari ya dada, hana habari mama mdogo, hana habari mama mkuu, hana habari ya mjomba. Jua dalili za kiyama zimeshafika, ndugu zangu wapendwa. Tunakumbushana maneno haya yaingie katika nyoyo zetu, tujitahidi kuunga undugu, tusikate nasaba zetu. Ndiyo hapa, ndugu Waislamu, wazee wetu walioondoka ulimwenguni wa mwanzo walikuwa wameshikamana na dini, wakashikamana na kuozeshana kinasaba ili wasipoteane, ili washirikiane kwa jambo lao lolote katika jamii. Allahu akbar! Ndugu Waislamu, wengi wao hawafahamu watu walioondoka nyuma kabla yetu sisi kuzaliwa. Wazee wetu wametusimulia, wakatueleza kabla hawajaondoka, wakatuambia zitakuja zama ambazo hatari sana, watu watapoteana, undugu utakatika, watu hatohunia na huruma, watafuata matamanio yao huko. Allahu akbar! Basi ndugu Waislamu, karne ya kwanza na karne ya 250 Hijiria walitoka watu kutoka Tabuki Maka, wakaja zao Zanzibar, Unguja na Pemba. Allahu akbar! Likaja kundi la pili kutoka Madina, wakaondoka Madina wakaja zao mpaka Misri, wakakaa siku tatu, wakaondoka ardhi ya Tusi wakaja zao mpaka Lamu, Pate, Siu, yani Mombasa hiyo. Na kundi la tatu likaingia Somali, Kisimayu, wakaenda zao mpaka Barawa, wakenda wakaishi huko. Allahu akbar! Watu hao walitoka Maka na Madina, ambao wenye nasaba ya Saidina Ali bin Abi Talib na Fatuma Zahra binti Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kizazi chake kinachotokana na watoto wawili Saidina Hassan bin Ali bin Abi Talib, ambaye Saidina Hassani alikuja kutiliwa sumu na mkewe akiitwa Bibi Jada binti Ashari, akamtilia sumu mumewe akala, ikasababu ya kusoneneka muda siku 40 akamfika mauti Saidina Hassan bin Ali bin Abi Talib akafariki. Sababu kwamba sababu ili asije akachukua ukhalifa atapokufa Muawiya bin Sufiani. Bibi huyo akashawishiwa na watu wawili waliotolewa na Yazidi bin Muawiya bin Marwan bin Sufyan. Akenda akawapeleka watu wawili hao wakina mshawishi Bibi Jada binti Ashar kwa kupewa ahadi kwamba atapompoteza mumewe, akimuua mumewe atapewa dirhamu 100,000 kisha ataolewa na Yazidi bin Muawiya. Ndipo akakubali bibi huyo, akaenda akatafuta sumu akamtilia katika mikate ya shairi. Aliporudi Saidina Hassan katika safari zake akala, ikasababu ya kusoneneka Saidina Hassani kwa muda siku 40. Mwisho akamwita ndugu yake ya Saidina Hussein, nenda kwa bibi Aisha ukamtake izini, nitapokufa nizikwe katika sehemu aliyozikwa babu yetu. Ndipo alipotoka Saidina Hassan Hussein akaenda kwa bibi Aisha, akaenda akamweleza, na bibi Aisha akakubali. Aliporudi Saidina Hussein akamweleza kwa kaka yake kwamba bibi Aisha amekubali uzikwe katika nyumba yake alipozikwa babu.
Hapo Saidina Hassan akashukuru kukubaliwa. Basi akampa wasia wa pili, akamwambia na kuhusia ndugu yangu Huseni, usichezewe na watu wa Iraki, ahadi zao si za kweli, wala wasikuchezee ukaja wakataka udai haki za wazee wako. Ninawajua walivyo watu hawa. Baada ya kushachukua ukhalifa, nimeepusha kumwagika damu, nimemwachia Muawiya ukhalifa. Basi ndugu atakayehururika na ukhalifa naye atahururika. Mtu haumwi na nyoka mara mbili katika shimo moja, atachukua tahadhari. Basi nakupa tahadhari, wasije wakakuchezea watu wa Iraki, wakataka upigane udai haki za wazee wako. Saidina Hussein anahusiwa na kaka yake, Saidina Hassan anamuhusia ndugu yake. Hakuchukua muda, Saidina Hasani akafariki. Muawiya akazuia asizikwe katika makaburi ya Baki, akaenda akazikwa. Yani Saidina Muawiya akazuia asizikwe kwa Bibi Aisha, akazikwe makaburi ya Baki, akaenda akazikwa makaburi ya Baki. Akabakia Saidina Hussein bin Ali bin Abi Talib. Ndiye ndugu zangu wapendwa, huyu akaendelea na maisha ya Muawiya. Alipoona naye anakaribia atapokufa, akaona muda wake wa kuishi unamaliza, akaona wakati wote ataondoka, akamtayarisha mwanawe Yazidi bin Muawiya. Ndiye huyo akaachiwa ukhalifa, na wakati huo kukagawika makundi mawili, linalomsapoti Saidina Hasani apewe ukhalifa na Bani Umayya hao wanataka apewe Yazidi bin Muawiya. Hapo ndugu zangu Waislamu, Muawiya alipokufa tu ukhalifa ukachukuliwa na Yazidi bin Muawiya. Ndipo hapo paka Saidina Hasan, Saidina Hussein akaitwa na Yazidi ende wakazungumze. Kumbe matokeo yake ilikuwa na yeye ammalize. Ndipo Saidina Hussein akaondoka Madina akaenda zake Maka. Maka alipokwenda akaishi, watu wa Iraki wakamtumia barua. Watu wa Iraki walipomtumia barua, barua hiyo alipoipata akaisoma, wakamwambia tutakwenda kukushtaki yaumul kiyama, umemwachia Yazidi ukhalifa na hastahiki kuongoza. Sasa Saidina Hussein ikamtia hofu barua hiyo, akachukua watu wake 100 akaenda nao mpaka Iraki. Lakini kabla hajafika mji wa Kufa, akafika baina ya jangwa la Karbala, yani jangwa la Karbala lilipofika baina ya Irani na Iraki, hapo ndipo Yazidi akapata taarifa Saidina Hussein anakuja kivita. Basi akaitwa Liwali, Yazidi akamwita Liwali mjomba wake huyo, na kumwambia na kukabidhi jeshi kubwa hili lenye kutii, na nenda nalo mpaka aliko Saidina Hussein, walio ulinde utawala wa mjomba wako. Waliomkaribisha Saidina Hussein watu wa Iraki waanze kuwapiga na kuwatesa na kuadhibu hata kuwaua. Ndipo alipotoka nalo bwana Liwali huyo akaenda nalo mpaka mji wa Kufa, kisha likaongozwa na Ubaidillah bin Salim pamoja na Umari bin Said bin Abi Wakas, wakaondoka nalo wakaenda mpaka jangwa la Karbala, wakaenda wakazingirwa Saidina Hussein bin Ali bin Abi Talib. Walipofika hapo wakamuuliza Ubaidillah, akamuuliza Saidina Hussein, umekuja kufanya nini hapa? Akasema nimeitwa na watu wa Iraki. Watu wa Iraki walipoulizwa na Ubaidillah bin Salim wakakataa. Watu hao baadhi yao walipoliona jeshi kubwa walikimbia majangwani hao, wakamwacha Saidina Hussein peke yake na wakamkanusha kwamba hawajamwita. Saidina Hussein akasema kama wanakataa basi nirejesheni kwetu Maka au nipelekeni kwa Yazidi bin Muawiya au nitafuteni nchi yoyote munipe amani. Ndipo walipoondoka, ndipo hapo walipomwambia hutoondoka tena hapo ulilokuja kulitafuta utalipata. Ndipo waliposhambuliwa Saidina Hussein bin Ali bin Abi Talib na watu wake 100.
Na Saidina Hussein akaona hapa nijitetee, akapambana kikweli kweli, lakini wakazidiwa na jeshi la Yazidi bin Muawiya bin Sufiani, akauawa Saidina Hussein bin Ali bin Abi Talib. Akatokea bwana mmoja akiitwa Shimri bin Ziljawash, ndiye alienda mkata kichwa Saidina Hussein, kichwa hicho kikachezwa mpira pamoja na vichwa vingine. Waliouawa mfano Abbas bin Abi Talib, Abbas bin Jafari, yani Abbas bin Jafari aliuawa katika vita hivyo. Abdallah bin Jafari bin Abi Talib, Muhammad bin Jafari bin Ali bin Abi Talib wakauawa. Abubakar bin Ali bin Abi Talib, Ibrahim bin Ali bin Abi Talib, Uthman bin Ali bin Abi Talib, Awan bin Jafari bin Ali bin Abi Talib, Jafari bin Ali bin Abi Talib, Juma bin Ali, Kasim bin Ali na Muhammad al-Husaini bin Ali bin Abi Talib na Abdallah al-Husaini bin Ali bin Abi Talib na Ali al-Akbar al-Husaini bin Ali bin Abi Talib. Hawa ni watoto wanaotokana kwa Bibi Mariam binti Kisra bin Sharwani, mke wa Saidina Husaini, mke wa mwanzo huyu akiitwa Bibi Mariam binti Kisra bin Sharwan. Mtoto wa mwanzo alimpata Usama, mtoto wa pili Muhammad al-Husaini bin Ali bin Abi Talib, na mtoto mwingine Abdallah al-Husaini bin Ali bin Abi Talib na Ali bin Husaini bin Ali bin Abi Talib. Ali Zainul Abidin bin Husaini ndiye huyu ambaye aliyeendeleza kizazi, aliyepona huyu. Waliopona ni huyu Ali Zainul Abidina na Fatuma binti Husaini bin Ali bin Abi Talib na Sukaina binti Husaini bin Ali bin Abi Talib. Watoto wawili hawa, Fatuma binti Husaini na Sukaina binti Husaini, ni watoto wa Bibi Rabab binti Mulkais, mke wa pili Saidina Husaini. Hawa wawili walipona, watoto wa kike wawili hawa walionewa huruma, hakuuliwa na bibi shangazi yao Bibi Zainab binti Ali. Walipona hawa, wakachukuliwa mateka pamoja na huyo Ali Zainul Abidina bin Hussein ambaye ndiye aliendeleza silsila kikatokana na kizazi cha masharifu ambao hao ndio wanaoitwa Al-Alawi, Bani Quraish, Bani Hashim. Allahu Akbar. Akapatikana mtoto akiitwa Alawi bin Ali bin Hussein, Alawi bin Ali bin Hussein akaendeleza kuzaliwa Ali bin Alawi bin Ali bin Hussein, na Ali akamwita baba yake Alawi bin Ali bin Alawi bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Allahu Akbar. Alawi wa pili akapatikana Ahmad bin Alawi, Ahmad bin Alawi bin Ali al-Alawi, tena wakina Yusufu bin Ali al-Alawi ndio waliokuja Afrika wakatoka Misri na Yemen wakaja zao kisiwa cha Tumbatu, mwana kwa mwana Uvinje, wakaja zao makutani ya Tumbatu Jongowe. Yusufu bin Alawi bin Ali bin Muhammadi bin Abubakari bin Salim bin Umari. Allahu akbar. Tena na Muhammadi bin Ali bin Muhammad bin Hassani bin Ali al-Alawi aliyekwenda Unguja huko Kaipwani, wakazaliwa Bihole hao, kizazi cha kina Bihole hao, wakazaliwa Mwana Maua binti Ali, Mwana Mizi binti Ali, Mwana Tunda binti Ali. Allahu akbar. Ndugu Waislamu, tunaelezea nasaba hii, silsila hizi za koo zilivyozalikana, koo za wazee wetu wanaotokana na kizazi hicho cha Al-Alawi Al-Quraishi bin Hashim. Allahu akbar. Tena na Azizi bin Ali Al-Alawi aliyekwenda Kilwa Kivinje, Kilwa Kisiwani, kwenda kupata kizazi huko.
Allahu akbar. Basi ndugu Waislamu, vile vile Allahu akbar, akaja na Fakihi bin Ali al-Alawi na Fumu bin Ali al-Alawi, wakazaliwa Fumu wa Fumu wa Fumu bin Ali ambaye aliyekuja kumalizwa na Wareno hao waliokuja kufanya mauaji Wareno. Kundi la pili tena hilo, kuingia kundi la tano waliokuja hao wakaja fanya mauaji. Allahu akbar. Na Mdungi bin Ali al-Alawi, ndugu zake mzee Hasani na mzee Yusuf, Mdungi bin Ali al-Alawi na Isa bin Ali al-Alawi na vile vile Mselemu bin Ali al-Alawi na Abdalla al-Aziz al-Mafari al-Alawi. Allahu akbar. Kadhalika na Haruni bin Ali al-Alawi aliyekwenda kisiwa cha pili Pemba Mtangani, na Hamadi bin Ali bin Abdalla bin Hamadi Muhammad bin Alawi aliyekwenda Shumba ya mjini na Shumba ya Vyamboni tena hiyo, na Kinowe Micheweni Wimbi humo kikamwagika kizazi chake. Allahu akbar. Na Huseni bin Ali al-Alawi bin Muhammad aliyekwenda Rasi ya Mkumbu akajaza kizazi chake kaja mpaka Ziwani na Mchanga Mdogo hapo wakazaliwa Abdalla Huseni, Asha Huseni, wakaendeleza kizazi tena kikaenea mjini Ole, Mchanga Mdogo hiyo, Kichokocho hiyo, Misooni hiyo, Ukutini tena hiyo, wakina Shamtedadi hao na Kajedadi na Hatibu Dadi hao wakiendeleza na silsila yao ya nasaba. Allahu akbar. Na Mdungi bin Ali al-Alawi bin Muhammad aliyekwenda Mwambe Shamiani, kizazi hicho kikaendelea, kikazaliwa Abdalla Kasimu Idarusi hao tena. Allahu akbar. Basi vile vile ndugu Waislamu, akaja na Umari bin Ali al-Alawi bin Muhammad bin Abubakar bin Salim akaenda zake Kanambe, wakapatikana Umar bin Musa. Umar bin Musa akazaliwa Salim bin Umari bin Alawi, wakazaliwa akina Sheikh Alawi Salim, tena akazaliwa Ami Sefu, Alawi Sefu, Muhamedi Sefu, Muhamedi Sefu hao Kanambe hiyo, Gomani hiyo, kama ilivyokuwa mji wa Tumbatu unaitwa Gomani kwa mzee Hassan ambaye Umar bin Ali al-Alawi na mzee Hassan bin Ali al-Alawi bin Abdallah bin Musa hao wanaotokana mzee Hassan bin Ali al-Alawi bin Muhammad bin Abubakar bin Salim bin Muhammad, Allahu Akbar, bin Muhammad bin Ali bin Abdallah bin Ali bin Muhammad bin Musa bin Baraka bin Abubakar bin Ali bin Ali bin Muhammad, Allahu Akbar, bin Ali bin Abdallah. Allahu Akbar. Huo ndio utungo wa mzee Hassan bin Ali unaendelea bin Ali bin Halidi bin Muhajiri bin Abdallah bin Ahmadi bin Isa bin Fakihi bin Ali Al-Azizi bin Jafari bin Muhammad bin Abi Bakr bin Ali Zainul Abidina bin Hussein wa Hussein bin Ali bin Abi Talib. Hii ndio silsila ya mzee Hasani, na wote hao ndio silsila yao. Tena ndugu Waislamu, vile vile na Uthmani bin Ali aliyekwenda Kizimkazi na Muhammad bin na Ali bin Muhammad bin Ali bin Muhammad walikwenda Kizimkazi, hao ndugu zake mzee Hassan bin Ali. Kadhalika na Jafari bin Ali al-Alawi bin Muhammadi waliokwenda Unguja Ukuu. Allahu Akbar. Basi ndugu Waislamu, walikuwa wengi hawa masharifu wanaotokana na silsila hiyo. Basi inshallah tufikie hapo, inshallah tutakuja kuendelea siku nyingine tukipata muda. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa Wabarakatuh.